Okay, tunajua kwamba siku ya jana ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya Jux, lakini kwenye uzinduzi wa albamu hiyo mmoja katika wasanii ambaye alialikwa alikuwa ni Harmonize, lakini kwenye posti ambayo aliposti kwenye Instagram Jux ni moja kati ya wasanii ambao waliposti ambao walipata like nyingi na comment nyingi ilikuwa ni Harmonize, kwenye posti ya Harmonize kumkaribisha kwenye uzinduzi huo. Lakini mpaka mwisho wa show kumalizika, sura ya Harmonize haikuonekana pale. Watu wakasema kuna nini kati ya Jux na Harmonize? Mbona kaalikwa lakini hakutokea?
Kwanza Jux aache shobo. Sawa? Sisi Mkonda tupendagi mamluki. So umeona comment nyingi, like nyingi kapata alivyopost nani?
Harmonize.
Sasa wanashangaa nini nyimbo Harmonize kupewa kombe la dunia? Kwa sababu kama kila kitu kinachofanyika mjini bila Harmonize akiende, si ndio? Yeah. Jux alipostiwa na Harmonize kama unakumbuka mwaka juzi kwenye tamasha lake fulani mwaka jana, yeye na Darasa.
Yeah. Mwaka jana.
Mwisho wa siku waliongea nini? Mpaka Jux akaitisha press, akaitisha waandishi wa habari, akaongea vitu vingi sana. Harmonize alijibu. Alikaa kimya, si ndio? Labda alijua amekosea au hajakosea. Jux huyo huyo anadiriki kukaa kwenye simu anamposti mtu. Yaani unatumia brand ya mtu kuipeleka tamasha lako mbele. Huyo huyo aliyemtolea maneno ya Harmonize, huyo huyo amemtaka Harmonize aende wapi? Angempigia simu au angeenda Konde Village. Sababu Harmonize msanii mkubwa hapa kuliko wote sasa hivi. So una post post kivi. Wewe ulipostiwa akapiga kelele. Brand yetu ameitumia. Kwa hiyo wewe unataka upeleke albamu kwa sababu ya Diamond na Harmonize. Hamna watu wengine. Toka lini Diamond na Harmonize wakakaa chungu kimoja? Alafu kisa Jux. Who is Jux? Jux ni nani? Yaani Jux umweke karibu Diamond na Harmonize. Serikali yako yenyewe inashindwa. Wewe ni nani? Alafu sisi hatuna shobo na wewe. Wewe umeshaamua kuwa upande wa pili. Yes, ameamua kwenda ubega la upande wa pili. Kwa Diamond, Wasafi. Muda wote kwa kule. Sasa shobo za nini? Tuliza kibinyau fanya kazi. Yaani tuliza kibinyau afanya kazi. Sisi hatufanyi kazi na mamluki. Wewe ukijua unatumika upande wa pili tulia. Kama watamani mafanikio ya huku njoo huku, kama huku na kisu kimia, milioni 100. Ndio tupige collab. Tofauti na sijui eti njoo sehemu fulani, njoo sehemu fulani. Sisi hatutumiki kuipeleka albamu za watu mjini hapa. Si brand ishakuwa. Brand kubwa hii. Kila kitu mchele sasa hivi. Swala mnaweza kumwambia njoo sehemu fulani, weka hela mezani kwanza, picha linaanza. Kwa sababu akija yeye sherehe mzima ni yeye tu. Tumeenda kumsupport mdogo wetu Marioo. Dogo Janja ndo anaanza. Alafu kwa nini yani kwanza kwa nini mpaka Harmonize kila kitu? Kila sherehe Harmonize. Kila anayepost Harmonize. Kila anayefanya kitu mjini hapa Harmonize. We Harmonize. Harmonize. Mwambino yuko wapi? Kapoteza mvuto au? Au kapoteza nyota? Kila kitu mjini hapa ni Harmonize. Unajua mpaka mnatuchosha sasa waandishi. Huyu albamu Harmonize. Huyu Harmonize. Huyu Harmonize. Huyu Harmonize. Amwacheni mtoto wa watu apumue. Akila kushi, anakula kushi. Amefanya hivi. Hapa katikati hapa ameanza kuzusha, kaja na Harmonize ameachana, kaja na Harmonize ameachana. Sisi tupo kwenye biashara nyie. Ili soko la kwetu mpaka tunaingia chini. Kwa hiyo bado sana.
Kwa hiyo mlichofanya Dingano ni kwamba mlilipiza baada ya Jux kuwakatalia
Sio kulipiza, natakiwa atumie akili na taazima kubwa. Harmonize ni msanii mkubwa.
Kipindi kile aliwachana kwamba mfuate management, sio kuandika andika kuposti posti tu.
Haya, yeye alifuata nini? Kuku.
Sasa ndio hivyo mmelipiza na yeye kalipiza.
Si atulipizi. Sawa. Yes, ndo alikaa kwenye media kaongea. Wewe ushamwona Harmonize amekaa kwenye media kaongea? Sasa tunalipiza nini?
Lakini
Ashukuru ametumia brand yetu. Kulipiza maana yake tungepaza sauti bana, vipi? Wao sio waliongea kabisa, mnatutumia si majina yetu. Hata Kiuchila bala mwisho ya Diamond alimpost Kiuchila kwenye show yake fulani hapo. Kiuchila kapiga kelele asubuhi, katukana uso mvimba mpaka anakwenda kituoni. Povu la nini? Tuliza kibinyau. Tuliza kibinyau, tuliza kibinyau. Kiuchila kapiga kelele, kapiga Diamond, nakwambia unatumia jina langu. Wewe Kiuchila una brand gani wewe kwa Diamond? Una jina gani wewe kwa Diamond zaidi ya maskini ya Mungu akitaka kukusaidia alikukutoa hapa akakupeleka juu.
Bado unaenda kusupport show zote zilizokuita na akakutoza hela hapa. Ukoona kabisa wewe ndangukulu. Unamjua ndangukulu? Yaani mtu ambaye yaani ukitongoza unakubali unakataa. Unakubali unakataa, ndio ndangukulu kwetu tunaita. Kwa hiyo Jux anatakiwa atulie. Yeye ameshaamua kwenda kwa Mwambino, abaki kwa Mwambino. Ukiamua kuja kwa Teacher Konde Tembo, njoo kwa Mkonga Tembo. Au sio bana? Ukienda kwa Mwambino, abaki kwa Mwambino. Usitaki uwe kwa Mwambino alafu unatumika kutuita sisi. Sisi hatuchotu nyota kwa style hizo.
Lakini silisemekana kwamba yaliisha, yalimalizwa Jux na Harmonize yaliyomaliza, na kwa hiyo kibiashara ilikuwa tayari, yani washakuwa sawa.
Sisi hatuwezi kumaliza bifu kujinga jinga bifu zetu, sisi tunamaliza kwa pesa. Sisi hatuwezi kwenda pale. Tumeshakwambia yeye anatumika na Diamond. Siko upande wa pili sasa hivi. Kwa sababu nyota imekata, lazima akae na Mondi kidogo mambo yasogee. Si ndio? Sasa unatutokaje sasa tena sisi? Uko na Mwambino, una albamu yako. Mwambino hatoshi. Nini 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 kuipeleka albamu juu mpaka Harmonize. Kwanza ashukuru brand aliyotumia tu ile pale kwamba atakuwepo. Ashukuru hatujakaa na hatujaongea chochote. Kwa sababu tutaki kelele na yeye, sije kuonekana tumekaa kimya. Lakini kama ingekuwa yani vitu vingine ile alichokitumia kila tungepelekana mahakamani. Huwezi kutumia brand ya mtu tu afu una mawasiliano yoyote.
Inasemwa eti anapokanyaga Diamond, Harmonize hawezi kutia mguu, anaogopa, na ndio maana Harmonize hakutokea.
Sio tunaogopa, kwani mbona mara mwisho tulikuwa wote? Tulimuogopa na nafsi, afu tukaenda mbele kabisa kama doni, wakaanza kuongea, mnaweza mbona uka mbele. Sasa uona kakae wapi? Dudu jeusi kama lile tembo. Uona kae nyuma huko. Mpuuzi akae na machawa hapa. Akae na hivi vingamngamu hivi. Sisi tunaenda kukaa mbele kule. Wewe kaa na chawa wako. Mimi sina chawa, na mimi nakaja na chawa. Dudu likaenda kukaa mbele, waandishi wakaanza, unamwona? Mama kaanza, unamwona mtoto jeuri huyu. Mtoto jeuri huyu. Hata ukaa mbele. Diamond yuko hapa ameondoka. Sasa akae wapi? Wewe pita hapa, sisi tunakupita hapa hapa. Kaa hapa, sisi tunapita hapa hapa. Ndio maana ngoma imepita hapa hapa hadi kata. Ngoma zenu ziko hapa hapa. Shusha sijui nini, sijui kantongoze, sijui nini, sijui nini. Nyimbo ile kamtongoze. Yaani kata ile kupiga kamtongoze. Wao mko vichaa. Wewe vipi bwana? Ameloa mtu kala nne, ameloa. Amenyeshewa na mvua. Na kweli kaloa kanyeshewa mvua, kapigwa nne, kapigwa tatu mtungi. Watu wanapita hivi. Au sio bana? Sasa unapigwaje kamtongoza? Kwa hiyo waache kwanza kulitumia jina la Harmonize kila sehemu. Unaelewa? Kila kitu Harmonize. Mpaka jana pale nasikia zimepigwa ngoma za Harmonize, mara sijui Deka, sijui ni Teacher Konde, sijui anakatakata viuno nini ile anacheza nyimbo.
Diamond alikuwa anacheza nyimbo za Harmonize jana.
Acha Diamond bwana bana wewe bana, usitake kumuingiza Diamond hapa. Sawa. Diamond mwache kwanza. Hapa tunamzungumzia Jux pamoja na Harmonize, si ndio? Ile dude lingine liache kwanza pembeni. Umesoma? Diamond kasha kubali. Sasa amesema hataki beef. Ndio maana support sasa hivi kuna vialbamu vya watu wanaenda. Safi. So na support wasanii wako tu. Na wasanii wenyewe waende kokote. Bora ukubali tu, mwisho wa siku tunaweza tukapenda kwa sababu ukimkubali Harmonize, ukimkubali Alikiba, ukimkubali Marioo, si ndio umesupport watu wako? Si ndio? Maana yake na sisi tutakuwa tunafuatilia. Ndio maana yake. Yeah, kwa hivyo tunavyofanya sasa hivi Mwambino, shout out. Anafanya vitu vya ana support. Yeah, lazima usupport sherehe za wenzako. Sio kila siku wewe sherehe za watoto wako tu, za watoto wako. Sasa sawa watoto wako Na watoto wako kwa jambo lao, utaenda wewe. Si lazima tuje wanaume. Kwa hiyo alichokifanya jana shout out. Ila Jux kafeli. Na bila Diamond jana ile albamu ndo yani ile sherehe ndo ingebuma kabisa. Na mshukuru Diamond alikuja. Ndo akaja pale kuleta leta kidogo. Usitake kutumia nguvu nyingi wakati uwezo hamna. Kwani ukitoa albamu ukikaa nyumbani na mpenzi wako na kunywa juice kuna nini? Mnakunywa popcorn. Mnasikiliza madini. Sasa kina majadingano albamu ikija tunaipakua pap pap pap. Tunasikiliza tukiona ujinga mimi nafuta ndini napakua hapa nakupa hela afu nikiona ujinga naifuta hapa hapa. Ndio ujue ninakusupport na ukifanya ujinga ninakulipua hapo hapo. Na download, napakua albamu naisikiliza nyimbo 3 4 nikianza nisogeza naendelea kusikiliza. Lakini nyimbo mbili dui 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 natolea huko.
Kwa ulivyosikiza album ya Jux umesikiliza?
Nyimbo mbili nimezielewa, nyingine zote pua.
Ile limba ya Diamond.
Unaona sasa? Who is Diamond? Hamna nyimbo nimekwambia. Diamond tena huyu anaongoza kwa karibu nyimbo za watu. Bora waachie wenyewe wapige ngoma zao tu. Mimi sinakwambia. Hamna kitu.
Okay, Dingano, tumeona taarifa ya Harmonize kuitwa na Basata. Na tumeona leo kaomba msamaha baada ya wimbo ambao aliutoa unaitwa Wida. Ameushusha YouTube, haupo tena. Harmonize nyimbo ile ndio imemfanya aitwe kule na ameonywa vikali sana. Kwa nini umeimba nyimbo ambayo inasifia bangi na kutaja majina ya bangi?
Sasa jiulize ameitwa na watu wazima wenye akili zao mwambie hii nyimbo mbona bange tu. Wewe jiulize, mbona hujaitwa wengine? Watu wameimba nyimbo nzuri hapa katikati, au sio? Kwa nini kaitwa Harmonize?
Ndio jeli dudu limeshindikana.
Sasa
Yaani maidia mpaka namwagika yani.
Sasa bangi.
Yaani maidia mpaka najiimbia mwenyewe mabangi sijui nini. Hivyo umeshaona msanii kama Snoop Dogg lile, unajua ile limeshapiga maisha afu najiimbia lenyewe tu, mimi namiliki pesa, namiliki mandinga na magari kama pua ya mbwa na nini. Yaani anajisifia yeye tu, hakuna likilozo. Unajua zile ndio muziki unavyotakiwa vile. Muziki utakuwa uimbe muziki, alafu baadaye unatakiwa ujisifie mwenyewe unachokifanya. Mafans tunavyoviona vile. Mimi namiliki mandinga, namiliki mijengo, namiliki nini, mama umekoa koa kidogo, mara unajua zile, japo kwamba maono ya watu wengi wameyafikia vibaya kwenye ile ngoma. Ila ngoma mimi sikufikiria kama ina mandhari tofauti, ila kwa sababu tu mafansi wengi ambao wampendi Harmonize, wale wenye roho mbaya wale wamejaribu kufanya kile wanachokijua wao, ili mradi ngoma ifunge. Ndio maana Harmonize ile ngoma alitoa kama ngoma, yani alitoa ngoma kama hajaifanyia kazi fulani, alijua tu kwamba hapa kuna kaopepo katatokea hapa. Unajua sisi tunapendaka pendaka vipepo fulani hivyo. Kweli ngoma ishapenya. Ngoma ya Jamaica, Ghana huko Kamerun, Niger. Imefika hadi Asia kwa wanaume kila sehemu nini, tunajua doa na jeshi sasa hivi wakati kwa kishakula kushi. Wanasikiza ile swaga afu mwamba anavyokoa kwa. Hivi Harmonize mle ndani alichokiongea kinamaanisha nini?
Si bangi?
Ametukana.
Majina ya bangi. Bangi bangi hairuhusiwi Tanzania, iwaje aimbe bangi aisifie bangi?
Majina ya bangi nchi tofauti ni kawaida. Bangi iliruhusiwi Tanzania.
Wakati bangi ni kama kilevi hakitakiwi.
Bangi iliruhusiwi Tanzania sawa. Wewe ndo unasema. Sawa. Lakini watu wanatumia zaidi ya bangi. Mbona watu waongei? Kuna nyimbo zingine zinatumika hapa, chomeka, chomoa, matusi kibao, tutenda matusi kiasi kwamba hata familia haiwezi kusikiza hiyo ngoma. Mbona ngoma zinaachwa? Ndio jua yule ni msanii mkuu. Msanii mkubwa lazima ukutane na vikwazo kidogo na wakubwa wenzako. Ndio kama wale wakubwa wenzake. Wewe shamba Harmonize amepelekwa pale kwa sababu ya msanii, kwa sababu ya nini, kwa sababu ya nini? Kapelekwa pale na wakubwa wenzake kwa sababu cha kitu kikubwa chingine. Yaani tembo kaitwa na tembo mwenzake. Wewe chui utaitwa na swala mwenzio. Simba utakula.